BOIPLUS TV tupo hapa kuipa hamasa timu ya taifa ya Tanzania ambayo kesho siku ya Jumatano itacheza mchezo wake wa kwanza kati ya miwili ambayo imeandaliwa. Mchezo wa kwanza Tanzania anaanzia ugenini dhidi ya timu ya taifa ya Burundi. Na hapa tupo airport kama kawaida, timu nzima ya waandishi wa habari tupo hapa kuweza kuhabarisha Watanzania ambao sisi hapa tumewakilisha hapa Burundi, kuwapa updates vitu gani ambavyo vinaendelea hapa. Naye Ali Kamwe ambaye tulikuwa naye kwenye msafara na amekuwa mmoja kati ya waandishi wa habari ambao wamewakilisha waandishi wa habari wengine ambao wamebaki kule Tanzania. Tuelezee kwanza safari ilikuwa vipi na kitu gani ambacho Watanzania tukitarajie wakati timu ya taifa ikiwasili hapa na kuelekea katika mchezo ambao timu ya taifa Tanzania itacheza siku ya Jumatano ambayo ni kesho. Bwana Ali, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kwanza pole na safari.
Pole.
Asante sana. Ali, tuongee sasa hapa. Timu ya taifa inawasili hapa nchini Burundi tayari kwa mchezo wao wa kesho dhidi ya timu ya taifa ya Burundi. Kitu gani kitegemee?
Sasa hivi ukiangalia hali ya mwamko wa kisoka nchini kwetu ni mkubwa sana. Kwa hiyo cha kwanza anachokitegemea kwa Watanzania wote kesho ni ushindi. Hakuna Mtanzania ambaye yuko nyumbani ambaye yuko Burundi hapa anategemea timu yake iweze kupoteza. Wote tunategemea tupate matokeo mazuri, matokeo mazuri ni ushindi, na hii inatokana na maandalizi ambayo tunayo, aina ya kikosi ambacho tunacho na morali ambayo pia iko. Umezungumzia kuhusu waandishi wa habari, nafikiri ni mara ya pili kutoka kundi la kwanza ambalo lilienda Kenya kwenye mchezo wa kufuzu kwenye michuano ya CHAN, na hii ni kundi la pili katika michuano ya qualifier ya kombe la dunia inafanyika Qatar mwaka 2022, kuja kundi kubwa la waandishi kuja hapa Burundi. Kwa unaweza kuonyesha safari ya kwanza waandishi walikuwa 30, lakini sasa hivi tuko 35. Hii inaonyesha kwamba tayari hamasa inazidi kupanda kadri siku zinazidi kwenda mbele. Kwa hiyo tayari unaweza kuona hamasa hii inakupa picha kwa matarajio ya Tanzania wengi ambao tumekuja hapa na ambao wako nyumbani ni kuona timu ya taifa inafanya vizuri katika mchezo dhidi ya Burundi.
Ali, sasa tuongee kiufundi, maana wewe ni mchambuzi wa masuala ya mpira. Watu wamekuwa wakiongelea uwepo wa mwalimu wa Kirundi katika timu ya taifa ya Tanzania. Labda tuwatoe hofu wa Tanzania, kiufundi linakaaje hili hali?
Unajua hili linavyozungumzwa lina pande mbili. Lina pande ya kwanza la faida, lina pande ya pili ya hasara. Pande ya faida ni kwamba unakuwa na mtu ambaye anawafahamu vizuri wapinzani wako. Ukizungumzia hasara unakuwa na mtu ambaye wapinzani wako wanamfahamu vizuri. Kwa hiyo sisi tunataka tukanufaika na Ndayiragije kwa maana ya kufahamu soka la Burundi lilivyo. Na anafahamu pia mazingira. Unajua hata ukizungumzia soka la Kiafrika ni soka ambalo mara nyingi hatuwezi kukwepa, linahusisha sana fitna za nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja. Kwa hiyo ukiwa na mwalimu kama Etienne, mbali na tactical reason ambazo anaweza akawa nazo, sababu nyingine ya kutuweka tukiwa comfortable nje ya uwanja ni kuwa na mtu ambaye ni mwenyeji wa taifa hili ambaye anafahamu kila njia ambayo Burundi anaweza wakafanya kutoa mchezoni. Yeye tayari ameshakaa hapa, ni mzaliwa hapa na anajua mazingira ya hapa. Kwa hiyo ni faida ya kwanza ya nchi, lakini faida ya pili ni hiyo ya kiufundi, kwa maana ni mtu ambaye anafahamu sana mazingira ya Burundi, anafahamu hata ile falsafa ya nchi, kwa maana aina ya wachezaji, ni wakati gani Burundi mashabiki wanakuwa wana support timu yao, ni wakati gani katika pitch Burundi wanagawa muda wao kucheza, muda gani wanaamua kuattack, muda gani wanazuia. Kwa hiyo mwalimu ambaye anaifahamu taifa lake vizuri ni faida kubwa sana kuwa naye kwenye timu yetu. Lakini hasara ni kwamba Burundi wanaweza kaitumia kama advantage yao, kwa sababu wana mtu ambaye wanamjua mbinu zake, wana mtu ambaye amefundisha soka hapa toka akiwa anaanzia kari yake au kocha. Kwa hiyo anajua baadhi ya mbinu ambazo anazo, zile mbinu mama, kwa maana wakati gani Etienne anaamua kushambulia na akishambulia anapitia katika njia gani ya uwanja, sehemu gani inakuwa ni muhimili wake mkubwa kimbinu. Kwa hiyo ni hasara ambazo kama taifa na tukazipata kwa Burundi kuwa na mtu wao wanayemfahamu katika benchi letu la ufundi. Bado haijathibitia kwa 100% kwamba mkiwa na mwalimu wa taifa husika mama cheza nalo mnaweza mkaathirika kwa maana ya timu pinzani kuwajua mbinu. Though ikizungumzwa unaweza ukaiona hiyo athari kwa jicho la kawaida, lakini kwenye football bado haijathibitisha kwamba ni kweli timu pinzani inaweza ikaathirika kwa 100% kwa kuwa na mwalimu ambaye ni kocha wa taifa ambao mnaenda kucheza nalo.
Kwenye football haijawahi kuthibitishwa. Ni maneno ya Ali Kamwe hayo ambayo tumezungumza hapa. Kwanza tumezungumzia safari na tumezungumzia kiufundi Burundi tunamfunga vipi.